Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna mtu hapa ambaye amejitokeza na kudai kwamba Lamata Leah ni director ambaye hataki kuvumilia watu. Kuna shabiki hapa mmoja amekuja na komenti yake ambayo akasema hebu acha niwashirikishe wana Together pia waweze kuniambia kwenye sehemu ya comment section hapo wanasemaje kuhusiana na huu ujumbe wa huyu shabiki. By the way, story ni kwamba kwenye tamthilia ya Jua Kali yameweza kutoka Mimi Mars ambaye alikuwa anahusika wa Maria, na sasa hivi ameingia Elizabeth Michael ndo ameukamatilia ule uhusika wa Maria. Kwa hiyo watu wengi wanalalamika na kusema Mimi Mars anafaa ndo yani hakuna mtu wa kumreplace Mimi Mars. Maria Mimi Mars alikuwa amefiti sana pale, lakini kwa Lulu watu wanatia mashaka na kusema inawezekana asifiti kama ambavyo alikuwa na fit Maria. Na watu wanatoa vitu vyao tofauti tofauti, wanasema Mimi Mars alikuwa na kisura fulani hivi cha upole cha kitapeli, lakini Lulu kachangamka sana, anaonekana ana mapepe. Ile sura ya upole wa kitapeli haipo kwa Lulu. Lakini kuna wengine ambao wanasema Lulu ni mwigizaji mzuri sana na nini, atafiti tu pale, tuweni na subira, kila mmoja anafunguka lake. Sasa kuna mtu hapa amekuja na kusema Lamata anaonekana hana uvumilivu kwa wasanii wake, au sio waigizaji wake. Amesema kwamba mimi nilivyoona tu Maria akapata ajali nilijua lazima utabadilisha, lazima utambadilisha, maana hii ni tabia yako, ulianzaga kwa Menina. Anasema ulianzaga kwa Menina, ulianzaga kwa Menina alivyopata changamoto. By the way tunafahamu Menina ndo alikuwa ameshika ile nafasi ya ile ule uhusika wa Naira ambao kwa sasa hivi unashikwa na Zailisa, au sio? Huyu Menina akafiwa nadhani na mume wake, baadaye akafiwa nadhani sijui na mtoto wake, so manake akapata hizo changamoto ikaja ikaonekana Menina ametoka kwenye ile tamthilia, ameingia Zailisa kwenye uhusika wa Naira. Watu wakadunda na bitu wakasema okay, inawezekana kweli ni mikataba ya kibiashara na nini, so mtu amepata changamoto, labda atakaa muda mrefu nje ya tamthilia na tamthilia inatakiwa iruke kila siku, so akaamua kumbadilisha mtu ili tamthilia iendelee na kile kipande cha Menina kishikwe na mtu mwingine, tamthilia isije ikagota sehemu, au sio? Kaenda anasema kwamba akaja Zailisa. Bili pia uliweza kumtoa Romy Jons na sasa hivi yupo mtu mwingine. Kwa hiyo maana yake tunafahamu Romy Jons aliweza kutoka na sasa hivi yupo mtu mwingine, ambapo anasema Bili akawa biza na kazi zake tu, ukatuletea Bili ambaye kapoza kama mchuzi usokuwa na ndimu. Unaona bwana. Da, watu wana maneno. So anasema sasa hivi tena umetuletea Maria mwingine toka Mimi Mars, mtu ambaye alikuwa anafaa, ameushika usika wake vizuri, umetuletea Maria mwingine, kitu ambacho watu wengi pia hawajapenda. Sasa wewe unaionaje hii comment? Ni kwamba ni mikataba ya kazi au wahusika ndo wanakuwa wanazingua au director ndo anakuwa anazingua, hana subira na watu wake wanapopata changamoto? Mimi sijui, nimekusogezea Mwana Together hapo uweze kuniambia. Nataka hapa nikusogezee pia comment za waja mbili tatu. Hapa anasema kwamba Lamata, naona umetuzoea vibaya sasa, unatupanda kichwani, tumekuvumilia sana, tumechoka. Naomba watazamaji kesho tukutane sehemu tuzungumze. Okay. Yakaja akasema hii tamthilia iishe tu jamani, Maria amezingua sana, Maria umezingua sana ise. Anasema kwamba alikuwa na vitu vyake fulani fulani hivi. Yakaja akasema yani kweli iishe tu, kwa sababu kwamba bora ungemchukua Rita wa kwenye Nuru kidogo anaendana na Maria. Yakaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment. Unaona bwana kwamba yule Rita wa kwenye Nuru anaendana na Maria. So huyu hapa pia amekuja na kudai ni kweli. Yakaja akasema ila jamani, Mimi Mars Aliipatia sana hii scene. Anasema ila Mama G katuangusha. Kwamba ila Mama G hautatuangusha. Okay, anamwambia Elizabeth Michael. Kama na waona huko location na mipango yao, wabongo wataongea ila watazoea bwana. Hatuko wazembe hivyo. Hii movie imeteka hisia za watu wengi. Mtu anaingoja Jumatano kwa hamu, yani anaiwaza kabisa, alafu anakuja mama huyu anatufanyia hivi. Hii sio sawa bwana. Tunaumia ni sisi mashabiki na hao wanaocheza na hao wahusika wa kubadilika badilika. Maana kwa staili hii Anko Lusajo anaweza pata shida kidogo tu akaletwa Mkojani au Lingo. Anasema Madam Ramata, kaa na uongozi wako vizuri, mfikirie vizuri haya mambo. Tutaandamana hapa Dar es Salaam mpaka Goba huko, na hili swala mnataka mpaka tumshirikishe mama yetu, au mnataka hili swala mpaka tumshirikishe mama yetu? Anasema huku na sisi wengine starehe zetu ni hizi, hivi vitu jamani. Kwa sababu kwamba very soon atatoka profesa na atakuja Kingwendu. Ramata, be careful. Kwa sababu kwamba Ramata, fanya umalize hii tamthilia, unaharibu kila kitu. Kwa sababu kwamba badilisha watazamaji, mweke wapya. Kwa sababu kwamba Lulu yuko vizuri lakini Maria na Mimi Mazi tu. Kwamba Maria ni Mimi Mazi tu jamani. Huya Maria hata hatumtaki hata kidogo. Tunamtaka Maria wetu original ndani ya nyumba, hatutaki kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunamuomba Mange Kimambi aje amchambe Ramatalea. Kwa sababu kwamba Lulu kachangamka sana. Maria alikuwa na upole wake wa kitaperi ndo alikuwa unampendeza. Kwa sababu kwamba leo umetuchapa kwelikweli. Haki nilikuwa najiuliza nani atamvaa Mimi Mazi, ila kwa hapo umetuchapa. Kwa sisi watazamaji kwamba na sisi watazamaji tumeshabadilika. Sasa watazamaji ni wahuba, watakuwa wakitazama Jua Kali.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.